Kisii wanataka kujijenga. Tuache siasa ya Mudavadi ya ukora, tuache siasa ya Wetangula ya ukora, tuache siasa ya Atwoli ya ukora.
Yao ni ya tumbo.
Ndio maana Western hawezi kuwa tajiri kwa sababu Atwoli ameweka tumbo, Wetangula ameweka tumbo, Mudavadi ameweka tumbo.
Yawa.
Ukienda Kisii utapata kwamba biashara zao zinanawiri. Kwa sababu gani? Uongozi bora. Saa hii sekta ya matatu utapata Mkisii amedominate na Mkikuyu. Kwa sababu gani? Wanaangalia ile capitation. Sisi kama Wakisii tumesoma, lakini tuko na samba kidogo, lakini tunafaa kutawala mali. Tukipata mali kidogo tunaingia ingia kama Wakisii. So ukisikiza Mheshimiwa Richard Onyonka anazungumza on behalf tatizo la Mkenya, kwa sababu ni mfanyabiashara, kwa sababu anaangalia jamii yake. Sisi ukiona Luo Nyanza tuko na viongozi kazi yao kufuata Raila Odinga, au ni viongozi wenye hawezi kutusaidia, na ndivyo ilivyo Wetangula anafanya, ndivyo ilivyo ndio Mudavadi anafanya. So Wakisii ni watu ambao wanaona mbele. Ndio maana nataka kusema hivi, mandugu zangu wa Kisii, mahali imefika, angalieni uongozi wenu.
Tunaangalia sana.
Kuna Matiang'i, kuna former CJ, watu ambao ni yani, ukiangalia Kisii hakuna watu, my friend, unazungumza, unajua kwa jamii unaangalia wale ambao watu ambao wanafaa kusaidia jamii. Sio mambo ya president. Mimi nazungumza, umesikia nikitaja president?
Biashara bwana.
Nazungumza terms of business. Ndio maana Wakisii biashara yao inanawiri. Hawana viongozi broker. Ndio maana nimekutajia leo Simba Arati ametulia. Kwa sababu Simba Arati anajua akienda na hiyo mbio anatumwa nyumbani Wakisii.
Yawa.
So ukikuja hapa ati Ruto, my friend, kama kuna mtu aweze piga Mkisii Ruto kura ni Mkisii. Mkisii si mtu hivi ambao unaweza kusafisha kwa jinga. Mkisii hata 2007 walipo Raila Odinga akapigiwa kura, wote walimpigia Kibaki.
Ah, wewe weka.
Wote. Mkisii na Bukusu ndio walipigia Kibaki, na ndio maana Kibaki alirudi kwa kura.
Haya, pindua, shika hivi kwanza.
My friend, kura ama uchaguzi ni wewe nyinyi kama jamii tunapata nini? Hiyo ni kitu cha kwanza Mkisii anafanya. Na hiyo ndio kitu Oria anafanya saa hii. We unasema kudanganya, sasa aenda kwa serikali saa hii. Oria wamedominate hii serikali ya Kenya Kwanza.
Akimaliza unasimamisha hapo sasa, nikianza unaweka.
Kwa sababu gani? Walijituma na wakaweka pesa yao hapo.
Chukua hivyo.
We unaenda kwa kura uking'edea, hatuna unaenda tu unaambia mimi napigia. Akishapigia anapewa Wetangula, akipewa Mudavadi, Atwoli ameletwa, mambo ya Muluya imemalizwa hivyo. Alafu mnakuja kupiga makofi ati mko kwa serikali. Mkisii kuwa hapo akipewa cheo. Saa hii muda saa hii nani? Wycliffe Ambetsa Oparanya. Kiti ambaye ilifanya Wakisii wamekuwa tajiri ndio Mudavadi nani ako nayo? Oparanya. Oparanya anasaidia Muluya na nini?
Yawa.
Nyachae alipopewa kazi ya cooperative mahali saa hii muda nani yako? Former governor wa Kakamega Oparanya alijenga Wakisii. Ndio maana Kisii leo ni tajiri kwa sababu gani? Nyachae alikuwa kwa cooperative.
Kila aina ya bangi.
Saa hii amewekwa sasa Oparanya, yeye amekaa, kazi yake ni kuoa wasichana wadogo. Siku gani atasaidia Muluya?
Yawa. Hiyo nao ni ukweli.
Siku gani atasaidia Muluya? Badala ambie Muluya, badala Oparanya ambie Waluya ya kwamba muingie kwa sako, mimi kama kiongozi wenu niwapee mkopo. Yeye ana kazi yake ni kukimbizana wasichana wadogo wadogo.
Yawa.
Then anaacha Muluya kwa maskini. Atwoli pia amebaki hapa amekaa kwa koti, akitulia kidogo anaona wasichana warembo warembo. Hivi ni kazi ya Atwoli anafanya. Ni siku gani anasaidia Muluya?
Uleta kina Fayate hapa.
So tunataka viongozi muombe Mungu mwingine akuje. So natembea kuwa kama natembea kama tano Western, si mtu mmoja. Ndio kila mtu akipewa kazi anajali Muluya anapata shida gani. Unajua mko na mnatembea mtu mmoja awezane hiyo kazi, anazungumza shida Muluya. Mungekuwa na kama wote, mtu asikudanganyi. Mudavadi hana haja na Muluya. The same na Wetangula hana haja na Muluya. Atwoli hana haja na Muluya. Atwoli amekaa kwa kotu more than 50 years. Na ukienda Kusero mahali Atwoli anakaa, hata barabara kuna.
Yawa.
Shule iko ya matope na mahali Atwoli anakaa. Mawatoto wanakaa kwa sakafu. Na huyu kiongozi mkubwa anakimbiza tu na wasichana wadogo wadogo. Tena anataka kupanga watu ati yeye ni Muluya. Muluya gani broker bwana? Tuache na broker. Tujaribu kufuate watu kama Wakisii ambao wametajirika, ndugu zangu. Tuachane na mambo kama hii bwana. Tuachane na wewe unaongea kama mlevi bwana. Akili akusaidii, uko na akili ni kama element kwako.
Yawa.
Wewe unajua Kisii? Wewe unajua Kisii ukizungumza hapo bwana? Enda Kisii ndio ujue Kisii ilijengwa na chai. Mimi si Mkisii.
Angalia hata hizi basi kubwa kubwa ambayo inabeba watu, ambao unapanda ya nani? Sina Wakisii.
Nyamira is
My friend, punguza bangi, tumia akili ya kusaidia bwana.
Guardian.
Jambo langu nikimalizia, nitakutajia Guardian, nitakutajia Transline, nitakutajia Nyamira, nitakutajia Ina, nitakutajia Green Line. Hiyo ni gari ya Wakisii. Nitajie ya Muluya. Unapiga hapa kelele hadi nyoko nyoko. Nitajie gari ya nini? Kungu ya nani? Nitajie mwenyewe. Ni ya nani? Ya nani? Hiyo ni gari ya gari ya nani? My friend, hizo ni gari ya Anne Waiguru bwana. Acheni upuzi bwana. Unanitajia gari ya Anne Waiguru. Acha upuzi bwana. My friend, utajiri lazima ulete utajiri kwa jamii. Hiyo ndio utajiri tunataka. Hiyo ndio utajiri tunataka. Nikimaliza nataka kusema hivi. Wakati imefika sisi vijana tusimame kidete, tuchukue vyeo. Vyeo mahali imefika, tusimame sisi kama vijana tuchukue vyeo. Mambo ya kuteka Wakenya nyara tumezungumzia muda mrefu. So mimi nataka kuomba Wakenya, ukiona kwamba kuna capacity ya kusimama, simama, utapigiwa kura. Na ndio maana nataka kuambia watu wa Marsabit ya kwamba kuna mama ambaye amejenga shule yeye kama na pesa zake, hajajiriwa na serikali, yeye anafanya kazi kwa sababu Marsabit shule ya public ni chache. Yeye mwenyewe akajikwamua kama mwanadada Fatuma, akasema ya kwamba lazima arudishe mali yake kwa jamii. So lazima tushukuru Mungu kama watu kama kina Fatuma, Fatuma Deraso. Hao ni watu ambao wamejituma. Mtu anafanya kazi uzunguni, anakuja kusaidia. Na women rep ya Marsabit hako, na hawezi saidia mtu yoyote. So unashindwa kazi ya women rep kazi gani? Mtu anapewa milioni 8 kila mwaka ya ngafu. Ukiuliza women rep pesa iko wapi? Kama ya Passaris hapa ni kazi yake ni kuenda naye New York. So hii milioni 8 ya ngafu women rep anapeleka wapi? Mtu ambaye ameajiriwa na mtu mwingine tofauti anajenga shule, lakini mtu ambaye ni women rep ako na pesa ya serikali, pesa ya wananchi, hawezi kutusaidia. Ndio maana nataka kuambia watu wa Marsabit, tafadhali angalieni watu ambao wanachapa kazi, mchague. Wakenya wote mahali mlipo, ukiona mama wowote, kijana wote ambaye anafanya kazi, chagua huyo kijana, kwa sababu tunataka kuona uongozi jinsi anafanya. Wa women rep hapa wanakula pesa yetu milioni 8 8 ambayo watu tutasaidia. Wawezi, mimi naona hapa nalia kura yangu. Nilichagua Passaris, siwezi ona. Huwezi pata, maybe ukutane Passaris kwa bar. Hapo ndio unaona Passaris. Ndio maana nasema kwamba tuchague viongozi. Marsabit kuna Fatuma Daraso, mchague women rep ambaye anafanya kazi nzuri. Asante sana, Mungu awabariki.
Oh, asanteni sana. Oya, kaa pale, kaa pale, nikimaliza nakupea. Kaa tu pale. Nakupea. Oda, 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 oda. Jakabi nyamaza.